Listen to me. Swali lilikuwa, je, mtoto anapotungwa ujauzito, mbegu inakutana na yai, mwili tunajua unatoka wapi? Kwa sababu mwili unatokana na zile zile mbegu na yai.
Yes.
Kwa hiyo mwili unatengeneza kina kijusi, kijusi kinakuwa nini mpaka mtoto. Nafsi tulisema ni matokeo ya roho na mwili kukutana vinatokeza nafsi. Kwa hiyo tunajua inatoka wapi. Lakini roho inatoka wapi? Inakuja na mbegu, inakuja na yai, au vikikutana mbegu na yai ndio inatokea roho, ama ni Mungu anayepulizia muda ule kwamba imetoka kwa Mungu? Kupitia hiki kitu utaenda kujibu hata swala la soul ties. Shasikia kitu inaitwa soul ties.
Yes.
Soul ties wanasema mtu ambaye ulishiriki naye tendo alafu hakutoki, roho yake imetembea na wewe. Akwambia huyu mwanamke au mwanaume hawezi kutulia kwenye ndoa yake kwa sababu ana soul ties. Kuna mwanamke au kuna mwanaume wameungana roho, hawezi kuachana. Okay, na kusaidia leo uelewe wanaongeaga hicho kitu wanamaanisha nini.
Amen.
Amen, amen.
Samani baba, naona kuna watu pia wamejaribu kujibu. Kuna mmoja anasema kuunganika kati ya yai na mbegu ndio kunaleta roho, na mwingine akasema roho inatoka kwa mama, kwani mama ni kama udongo.
Ndio. That's a good one. Mama ni udongo ni sahihi. Kapata. Very big.
Yes.
Hiyo ni mafunuo makubwa sana umepata. Mama ni udongo.
Very true.
Maana yake ni mazingira. Ameshaenda kwenye sehemu fulani ambayo nataka nikupeleke. Ni kama mti. Mti unaoota huko ndani ya mbegu. Ila ili uote unatupiwa kwenye udongo. Udongo ndo mti.
Hapana.
No.
Udongo unasaidia mti utokee.
Unasaidia mti utokee.
Ambao mti ulikuwa kwenye nini?
Kwenye mbegu.
Mti ulikuwa kwenye mbegu.
Kwenye mbegu. Kwa mbegu ndo kitu. Mbegu ndo inabeba roho. Lakini udongo unasaidia ile roho.
Amen.
Lakini kingine ambacho natakiwa ukishike ndo ambacho kimemchanganya hapa ni kwamba udongo unaweza ukahifadhi roho nyingi. Roho yoyote inaweza ikaja ikahifadhiwa kwenye udongo mpaka siku itatoka.
Yes.
Ndio shida ya udongo. Kwa shida ya mwanamke ni kwamba inaweza ikahaba, ikatunza roho, lakini yenyewe haitoi.
Amen.
Kwa anaweza tunasema ikakeri, ikabeba, na ndio kitu cha hatari. Kwa hiyo sema mwanamke ni udongo, unamaanisha mwanamke anaweza akabeba roho.
Amen.
Kwa mpaka hapo nishakujibu, roho haitoki kwa mwanamke.
Amen.
Haitoki kwenye yai.
Amen.
Amen.
Ila yai ni kama udongo ambao inaweza ikabeba. Tuje upande wa mwanaume kabla tujaenda kwa Mungu. Nisikilize vizuri. Wakati binadamu ana deal na kitu kinaitwa nafsi, roho na mwili, vitu vitatu. Tukirudi kwenye uumbaji, lazima tufuatilie Mungu alivyoumba. Alifanya nini na hivyo vitu vitatu. Kwa tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Mungu akawaambia zaeni, rados karaso kataa.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen. Amen.
Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume.
Yes.
Hii ni siku ya ngapi? Soma mstari wa nyuma tutaona.
Yeah.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku ya sita. Kwa hivi vyote tulivyosoma pale ni siku ya ngapi?
Siku ya sita.
Kwa hiyo tunajua Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke siku ya ngapi?
Ya sita.
Hajasema alimuumba mwanaume. Akasema tumfanye mtu kwa sura mwanaume na mwanamke.
Kwa sura yetu. Aliwaumba.
Akawabariki. Akasema mkazae. Sasa ukiwa hiyo pointi iko fresh kichwani kwako, twende Timotheo wa kwanza mlango wa pili 13, soma.
Biblia inasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Ndio. Tuna shida hapo. We have tense in the text, a contradiction so to speak. Kwa nini anasema Adamu alianza kuumbwa wakati Mungu alisema mwanamke na mwanaume aliumba siku moja? Kwa hili litawezekana tu kama utaelewa tukienda mbele nini kinatokea. Sasa twende mlango wa pili, anzie mstari ule wa 7. Akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Huyo mtu sio hao watu. Huyo mtu, kwa hiyo hapa tunajua ni mmoja. Huyo mtu alimfanya sio siku ya sita. Huyo alifanywa baada ya Sabato. Hapa ndo shida sasa. This is the problem. Huwezi kupata hivi vitu somewhere else. Siku ya sita Mungu alichokifanya na siku ambayo anafanya udongo ni siku tofauti. Baada ya siku ya sita alipumzika siku ya saba, Sabato akaitakasa, hakufanya kazi yote. Kisomo ukimaliza baada ya Mungu kuitakasa siku ya sita kupumzika, mlango wa pili mstari wa kwanza wa pili anaelezea alivyomaliza kuumba vitu vyote mbinguni na duniani. Anasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na duniani. Mbingu akisema anamaanisha na vyote vijazazo, roho, malaika, sijui nini, vyote alikuwa amemaliza. Anajumlisha na roho ya Adam, anajumlisha na roho ya Eva, alimaliza. Roho ya Adam na Eva ndo ziliumbwa siku ya sita pamoja. Akazibariki akasema mkazae. Kwa hiyo roho zinaweza kuzaa. Roho zinaweza kuzaa. Ndio maana akazibariki akasema mkazae mkaongezeke. Spirits. Ndio maana mtu anauliza kwa nini kwenye bustani ya Edeni hawakumzaa mtoto? Pale walikuwa wanatakiwa watengeneze carbon copy ya kwao, roho. Mtu ambaye haamini hivyo atakuwa na matatizo, kwa sababu Biblia inatuambia Yesu, kupitia Yesu mzaliwa wa kwanza sisi tunazaliwa tena. Unazaliwaje mara ya pili roho? Kama uamini kwamba walipewa, walibarikiwa wale wazae bustani ya Edeni. Kwa kama unaamini sisi tumezaliwa mara ya pili, kumbe roho zinazaliwa tena.
Maana yake na Adam na Eva waliumbwa roho zao, wakaambiwa roho zenu mzae mara ya kwanza kabla ya sisi huku kuja kwa mara ya pili. Kumbuka kuna kuumbwa na kufanywa, creation and formation. Kuumbwa roho, kufanywa udongo. Muujiza unaotoka rohoni na unaotoka wapi? Mwilini. Mungu alistaafu, aliingia sabato kufanya miujiza inayotoka rohoni, kuumba kutoka rohoni. Ila alivyokuja kuumba kutoka mwilini alikuwa hajastaafu. Ndio maana alirudi tena kwenye mavumbi, kwenye udongo. Akasema sijaleta mvua inyeshe wala mbegu zilizo kwenye udongo hajazichipuza. Spirits, sign ya spirits. Kama mbegu zilizo kwenye kondeni hazijaota kwa sababu hajashusha mvua, kwa sababu hamna binadamu wa kupalilia. Means roho ya mwanadamu pia hajaiform, ila iko kama roho, kwa sababu spirits ni mfano wa seed. Akasema alivyomfanya mwanadamu wa udongo, ndo akachukua ile roho akaipulizia mle ndani. Alivyoipulizia mle ndani ikawa Adam. Ilivyokuwa Adam na mbegu, miti ikaanza kuota. Physical sasa tunaiona. Baada ya hapo kwanza kuonekana sasa. Kumbuka mwanamke alikuwa yuko wapi? Ndani ya Adam. Kwa roho ya Adam na Eva zilikuwa ziko zimekuwa controlled. Kwa hiyo zina uwezo wa kuzaa. Zinaweza kujireproduce kwa sababu ziko one thing. Mpaka alivyomtoa Eva ndani ya Adam ikawa separate sasa. Kwa hiyo kuzaliana ikabidi wakutane tena. Ila alivyokuwa ndani ya yule kulikuwa na uwezo wa kureproduce. Kwa alivyomtoa Eva ndani ya Adam, Eva akachukua position ya udongo. Wakati Adam akabaki kwenye position ya mwanzo ya kureproduce. Ndio maana kitabu cha Mwanzo 5, fungua Mwanzo 5. Adamu, hawa wote ni Adam. Kwa hiyo kama wote anawaita Adam, Adam alikuwa anatosha kuzaa mwenyewe. Sababu aliwaita wote Adam. Hizi ni roho. Alivyoumba kila kitu akasema alimaliza. Siku ile aliyowaumba. Moja aliwaumba siku moja. Asio siku zile aliyowaumba moja, akawabariki akasema mkazae, akawaita Adam kwa sababu alikuwa ndani ya mtu mmoja. Ila sasa alivyokuja kumtoa Eva ndani ya Adam, ndio tukawa tunamuhitaji Eva kama udongo kwa ajili ya kitu ambacho tayari kilikuwa kwa Adam. Ndio maana hicho kitu bado kinaitwa Adam. The ability bado iko ndani ya Adam. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaelewa Eva alivyotoka ndani ya Adam akafanyika udongo, lakini Adam akabaki kuwa kama mbegu ya mti, seed, ambayo mbegu ina uwezo wa kureproduce. Mungu alivyostaafu kuumba spirit, uumbaji wa mwanadamu unaanza na roho, nafsi, spirit. Sawa? Ulianza roho akawafanya, nafsi ikaja kutokea baada ya kuumba mwili akakutanisha. Kwa hiyo Mungu anaposema aliingia Sabato, ina maana alimaliza hivi vyote sasa. Mwili alikuja kuform vile alivyomuumba Adam, Adam akakamilika na mwili. Alikuwa sasa amemaliza. Hata rudia tena kutengeneza binadamu mwingine hivyo. Kwa hiyo mtoto unaposema Mungu alipuliza pumzi, ina maana bado yuko kwenye creation. Wakati hiyo kazi alimwachia Adam, akasema nenda ka reproduce, mkazaliane. Kwa uwezo wa kuproduce tena spirit nyingine na mtoto uko ndani ya wale, yeye amemaliza. Kwa hiyo akiendelea kupulizia, manake yeye ndo anafanya tena. Kwa hiyo roho haitoki mbinguni moja kwa moja, imekuwa released, iko ndani ya mtu. Ndio maana tunaita soul ties, alikuwa anaongelea sema tuna bloodline, kuna uzao wa kimwili lakini unatokana na uzao wa kiroho, spiritual bloodline. Kwa maana kwamba hata kama ukazaliwa huu kimwili ukachanganywa vipi na mzungu akachanganywa sijui na huu na nini nini, lakini roho spirit waga bloodline inaendelea kutembea, unabeba uzao wa kiroho. Yani roho yako, mtoto wako anabeba bloodline ya baba, roho. Kwa hiyo mwanamke yeye anashiriki kubeba roho. The only time, sasa hii ni big revelation lakini ni hatari sana, muda pekee ambao mwanamke anaweza akatoa roho yake akaitransmit kwa mwanaume au kwa mtu mwingine, the moment ataengage kwenye kitendo akiwa kwenye siku zake, kwa sababu kuna damu, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Walawi roho iko kwenye damu. Ndio maana muda akiwa kwenye siku zake don't do it, au siku ambayo akiwa bikira, kwa sababu ana release blood. Tunaelewana? Those are the only parts. Kwa hiyo mwanaume uko kwenye risk kuchukua roho nyingine kwa mwanamke ukiwa umeshiriki naye, aidha akiwa bikira au yuko kwenye siku zake, una uwezekano ku contact bloodline nyingine as a man. Mbali na hapo you are safe. Na threat nyingine ni iwe ameshiriki na mwanaume mwingine akabeba spirit, sasa sio ya kwake tena, kabeba spirit nyingine, kwa sababu yeye ni udongo, mbegu yuko huko ndani, akatembea nayo. Ukishiriki naye sasa, wewe unaweza ukaicarry spirit nyingine. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo spirit zinatoka kwa mtoto, spirit inatoka kwenye mbegu ya mwanaume, sio kwenye mwanamke, sio kutoka kwa mwanaume. Ndo amecarry hiyo authority ya kureproduce. Ndio maana alivyopewa order mwanamke alivyotolewa ndani ya mwanaume, kabla hajatolewa Eva ndani ya mwanaume, alikuwa ndani yake. Ndio maana Mungu utajiuliza kwa nini alivyomuumba hivyo damu akasema mmaliza, atareproduce. Kwani Mungu alikuwa hajui sasa hivi mwanadamu hawezi kuzaliana mpaka aje mwanamke? Mzani alikuwa hajui, lakini alikuwa anajua uwezo upo, there is an ability to do that. Kwa hiyo sasa alivyofika point akamtoa mwanamke, alimtoa in a sense that huyu mwanamke awe udongo, sio awe ndo ana provide spirit ya mtoto. Kwa spirit bado inatoka. Twende sasa tuone Biblia. Kuna dokta anaitwa Dr. Perry kutoka katika United Kingdom, the University of Bath, Department of Biology and Biochemistry. Alright? Alifanya research kuangalia, je, ili kuzaliana tuna uhitaji kipi cha msingi zaidi, mbegu ama yai? Yeye sasa hiyo ni wao walifanya. Sijasema ndo nimepitisha kwa sababu ya hiyo research. Wakachukua mbegu ya mice, panya, wakaiprovide na mazingira conducive yanayofanania na yai, ikaweza kuzalisha, zikajidivide chromosomes na DNA na nini, Mtoto akapatikana wa panya ambaye yuko stable. Kwa akagundua kumbe hiki kitu kinawezekana. Lakini sasa tutumie hiyo analogy. Sasa fungua Biblia yako nao. Anzia kwanza Ayubu 32:8.
Biblia inasema, lakini hakika imo roho ndani ya mwanadamu.
Unaona? Imo roho ndani ya mwanadamu.
Na pumzi ya Mwenyezi ndio impayo ufahamu.
Hakika imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mungu ndio impayo ufahamu. Sikiliza kitu ambacho nitakiwa uelewe. Roho sio kama mwili. Roho ina uwezo. Jamani, I want you to get this.
Amen.
Ukisikia imo roho ndani ya mwanadamu, roho inaweza kujireplicate. Roho inaweza kujitengeneza kama yenyewe, ikajipiga kopi. Ndio roho inavyozaliana. Inajipiga kopi. Mwanadamu alipoasi akaanguka kwenye bustani ya Edeni, agizo la Mungu kwamba nendeni mkazaliane muijaze nchi lilitolewa kwenye roho kabla ya mwili. Tunaelewana?
Amen.
Lakini angalia anguka la mwanadamu leo, hayupo mtoto atazaliwa ni innocent. Ile era ya roho ya Adam inajireplicate kwa kila binadamu.
Amen.
Amen.
Kwa kila mwanadamu anazaliwa na era, anazaliwa na tamaa zile zile za Adam.
Yes.
Kiburi kile kile. Roho hiyo sasa. Achana na mwili. Roho. Mwili ni matokeo unakuwa affected na kitu roho ilichofanya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Yesu alipokuja kinachozaliwa mara ya pili sio mwili.
Yes.
Roho.
Wow.
Amen. Amen.
Roho ndio ilifeli kujitengeneza carbon copy. Are you getting this?
Amen.
Ndio maana Mungu alikuwa analinda Waisraeli wasizaliane na mataifa mengine, kuzuia bloodline ya kuja Yesu, kwa sababu kitendo kile ndio kinatengeneza. It's a spirit that is affected.
Amen.
Twende kitabu cha Walawi.
Mambo ya Walawi sura 21 kuanzia mstari wa 13 mpaka 15.
Twende.
Biblia inasema, naye atamuoa mwanamke katika ubikira wake.
Ndio. Naye atamuoa mwanamke katika ubikira wake.
Asitwae mjane.
Asitwae mjane, na maana mwanamke aliyeolewa akaachwa.
Yes.
Wala mwanamke aliyeachwa na mumewe.
Wala mwanamke aliyeachwa na mumewe.
Wala mwanamke mwenye unajisi.
Mwenye unajisi.
Wala kahaba.
Wala kahaba.
Lakini atamuoa mwanamwali katika watu wake mwenyewe. Naye asiwatie unajisi wazao wake katika watu wake.
Unaona?
Yes.
Neno wazao maana bloodline.
Yes.
Asitie unajisi bloodline. Kwa kuwa mwanamke ambaye tayari ameshiriki tendo na mwanaume ambaye Mungu hajakusudia. Kwa sababu kushiriki tendo amebeba spirit. Kuna spirit ameibeba. Hichi ndo nitakiwa nisikie ukiwa binti unanisikia sasa hivi mwanamke uelewe.
Amen.
Every time unashiriki tendo na mwanaume, unabeba spirit kutoka kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume tumebakizwa na Mungu, tuna uwezo wa kujitengeneza carbon copy. Ndio maana jana nilifundisha nasema sisi tunakonka.
Yes.
Kwa hiyo mwanamke anatumika kubeba spirit. Kopi yangu. Nataka nijiproduce lakini namtumia mwanamke. Kwa kila mwanaume anatafuta kustembeza bloodline yake, kopi yake, anatafuta mwanamke gani nimtumie kujicarbon copy. Kwa spirit inatoka kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba.
Kwa baba. Sawa?
Amen.
Hizi sperm when zinaposafiri zinaingia, zinabeba na spirit in the spiritual realm. Kwa the moment una receive, you are receiving the spirit. Hii ndio maana Mungu anatumia sana mifano ya mambo ya kiroho kwa mwanamke kahaba. Kwa sababu a woman anaweza akahaba spirits. Kwa Mungu anavyotumia taifa lake Israeli ikifanya kosa anatumia mwanamke. Anasema ni kama mwanamke kahaba ni kwa sababu anahaba spirits. Sticking to a lot of spirits. Ukiwa na miungu mingi anasema ni mwanamke kahaba.
Yes.
Sio kama unanielewa? This is the reason kwa sababu mwanamke anahaba. Yeye hatoi spirit. Anahaba, anatunza. This is why you need to be very careful. Na a man inabidi uwe very careful. Kwa sababu you are transmitting your spirit. Ukisoma kitabu cha Mithali unaona anasema kitu kimoja. Nenda fungua Mithali 32.
Mithali 32 Biblia inasema, ni nini mwanangu?
3 mpaka 3. Ndio.
Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wanaoharibu wafalme.
Listen. Kararus kabai.
Amen.
Listen. Anaongea anasema nini mwanangu? Mwanangu ni nani hapa? Lazima wa kiume. Sasa anasema usiwape nguvu zako nini?
Wanawake.
Wanawake. Wewe mwanae ni wa kiume. My son Kiingereza anasema. Don't give your strength, nguvu zako. Sema nguvu. Wanawake. Do you know ameongea nini hapo? Neno nguvu pale ukiliangalia kwenye concordance, ukaangalia tafsiri yake, anasema cheil, kitu kama hicho, Waebrania, ambaye maana yake ya kwanza ni wealth, nilifundisha utajiri, wealth. Mwanaume unapompa mwanamke unamuonga hela, unatoa your strength. It's very dangerous. Nikakataza hicho kitu kwa watoto wa kiume.
Amen.
Nikasema huwezi kujijua umempenda mwanamke lini. Kwa sababu unavompa hela wewe unaona umempa tu hela. Ila you are giving your strength.
Utajikuta umeanza kumpenda yule mwanamke. The moment you give, hata kama ni 1000, to avoid kuwapa wanawake hela. Kizembe namba moja. Pili nikasema mbali na strength ni power. Sasa power is the same word with spirit. The power of a person is in the spirit. Kwa pale in others anasema usiwape spirit yako wanawake. Don't give your spirit to women. Kwa mtu ambaye sasa bado hajaelewa, angalia chini anaelezea kitu gani. Very interesting. Endelea chini anasemaje?
Mstari wa 4, Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Wala haifai wakuu waseme kiko wapi kileo?
Kileo.
Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Kileo, kileo. Neno kileo Kiingereza baba amesema strong drink. Strong drink mfano K-Vance ndio.
K-Vance.
Ni strong. Notice hivi vyote anaviita nini? Spirit. Konyagi is a spirit.
Yes.
Hawajaita hivyo bahati mbaya. Kwa Mungu hapa alikuwa anampa mwanae wa kiume maonyo mawili kuhusu yeye kutoa roho yake kuipeleka kwa mwanamke mwingine ambaye hayupo assured. Sawa? Pili, kuchukua spirit kutoka kwenye kinywaji ambacho kina transmit spirit. Kwa hapa anamuonya mwanae kuhusu roho.
Amen.
Sio unaelewana?
Amen.
Notice neno alcohol ambayo ni kileo. Alcohol linatokana na neno algol. Algol.
Yes.
Ndio neno alcohol. Neno algol lina maneno mawili, al na gol. Neno gol ndo ghost.
Yes.
Ghost ndo mzimu. Mzimu ni roho, spirit. Ndio maana vinywaji vyenye nguvu vyote majina yao ukifuatilia yanatengeneza more like ghosts. Are you getting it?
Amen.
It's a spirit being transmitted. Sawa? Kwa hiyo anachokiongelea pale alcohol, neno al na gol, gol maana yake ghost. Neno al maana yake eating, eating of flesh. Kwa hiyo neno alcohol maana yake a flesh eating ghost. Roho inayokula nyama. Ndio maana mtu akinywa sana alcohol, nini kinaisha?
Mwili.
Flesh.
Yes.
It eats your flesh, inakukausha.
Amen.
It's a spirit. Sio it's a spirit. Tunaelewana?
Amen.
Kwa anamuonya anasema usinywe spirit nyingine. Wala usitoe spirit yako kupeleka kwa mwanamke ambaye hayupo assured, hauna uhakika naye. Hivyo vitu vile mwanaume ameonya. Kwa every time unatazama online unakunywa alcohol, you are drinking a spirit. Ndio maana kuna mtu unasema tangu ameanza kulewa tabia yake hatumuelewi. Amekuwa na tabia ambayo tuelewi. Sasa hivi anaweza akamjibu mtu yoyote. There is a spirit kainywa.
Amen.
My point ni kurudisha uelewe pale alikuwa anaonya kuhusu spirit. Kwa hiyo anaposema usimpe nguvu yako mwanamke, ndio maana mwanaume unapofanya lile tendo, you are the one who is getting more tired, unachoka zaidi. Kwa nini? You are creating.
Yes.
Ulikuwa unafanya kazi ya kujireproduce, unatengeneza carbon copy ya roho yako.
Amen.
Kwa niko hapa kukwambia kama mwanamke yote uko unacheza na hivi vitu, uko unaona la kucheza na wanaume, nawaambia wanawake, hauchezi na wanaume, wanacheza na wewe. Unabeba roho za watu, lakini ashukuriwe Mungu, tunaweza tukareverse hicho kitu.
Amen.
Tunaye Rahab, yani ashukuriwe Mungu kwamba ni kitu kireversible.
Yes.
Mungu anaweza akadili na hiyo kitu.
Yes.
Tunaye Mary Magdalena.
Yes.
Alikuwa kahaba akageuka kuwa Saint Mary.
Amen.
Mtakatifu Mary.
Amen.
Kwa that's a good part. Lakini ujue it's dangerous hata ukiwa umekuwa saved sasa, alafu bado you are playing the same game. Yaani kuna watu ameokolewa alafu bado anacheza mchezo ule ule. Anawapanga wanaume, moving around like Vasco da Gama. Unakuwa United State of Spirits. Yaani kuna women kanisani ambao roho zilizomo ndani za wanaume zimejaa. Ndio huyu kuta haambiliki. Ndio leo tunakuta kwenye ndoa wanaume wanaamika mwanamke aliziki, sio aliziki, ana spirits za wanaume ndani. A lot of sperms amereceive. So it's a issue kumcontrol huyu. Lakini akiwa hajapitia hiyo kind of life ni easy kwa sababu she has your spirit. Ni rahisi kuadapt na wewe tabia zako. Kwa sababu ana spirit yako tayari ameibeba. Kwa hiyo rahisi kumcontrol. Ndio Bible inasema get a virgin. Are you getting this?
Amen.
Mungu mwenyewe katika kuja duniani aliangalia mwanamke virgin for that reason. Alikuwa anajua sitaki mwanamke mwenye spirit nyingine. Kwa hiyo sio issue tu alikuwa virgin ili ile, no, ilikuwa ni prophecy ndio, lakini another alikuwa anajua akija mwanamke ambaye ameshashiriki tendo ana spirit ya mwanaume mwingine. Kwa hiyo Yesu atakuwa affected. Kuna bloodline Yesu atajikuta amejiattach nayo. Na Mungu alikuwa hataki hicho. Now we get it. Now we get it.
Yes.
Kuhusu kwamba mbegu ya mwanaume inabeba roho ya mtoto. Kila mtu alikuwa anajua Mungu anaipulizia pale. Mungu alimaliza uumbaji akampa mwanaume hiyo kazi.
Amen. Amen.
Akampa mwanaume. Ndio maana uzao unaona hata Mungu anapokuja bariki anasema hivi, uzao wa Abraham. Uzao wake, asemi uzao wa Sara.
Yes.
Anasema uzao wa Ibrahim. Imani yetu tunafananishwa na uzao wa Ibrahim, baba wa imani, spiritual is our bloodline. Kwa hiyo unaona tuna trace spiritual kutoka kwa imani. It's a spirit move. Na kwa yule ambaye bado sasa hajamaliza, na let me conclude this way. Nimalize hivi. Mungu alimwambia mwanamke, naweka uadui kati ya mbegu yako na ya nani?
Na nyoka.
Tulimaliza jana, mwanamke ana mbegu.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea Yesu ambaye alizaliwa kwa Mariamu bila mbegu ya mwanaume.
Yes.
Kwa hiyo ikabidi aitwe mbegu ya mwanamke. Kwa sababu hatuelewi sasa mbegu ya nani. Kwa hiyo ikawa mbegu ya mwanamke, akabinafsishwa Mariamu.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni ya Mungu sasa. Lakini at the same time hatujiulizi mbegu ya nyoka ni ipi? Kwa sababu nyoka tulijifunza sio yule nyoka, sio kobra.
Yes.
Sio chatu. Ni nani? Ufunuo ilisema ni shetani. Shetani ni roho au ni? Shetani si kiumbe cha rohoni.
Yes.
Kwa hiyo kina mbegu. Na chenye kinatafuta kujireproduce. Kwa hiyo najua rohoni kuna mbegu. Anayeachia mbegu ni nani? Mwanaume. Kwa kama anaachia mbegu, battle of seeds, na nyoka ana mbegu, shetani ana mbegu. Siko naelewa. Kwa hiyo ni mtu yote anaachia mbegu, ulimwengu wa kiroho pia kuna mbegu. Kwa hiyo nyoka naye anazalisha, naye ana mbegu zake.
Yes. Very true.
Enyi kizazi cha nyoka, it's a generation.
Amen.
Amen.
Kizazi.
Amen.
Toka kule mmeanza mnazaliana. Hallelujah.
Amen.